Spokesperson said. So why are they canceling?
I don't know, even if hata waki cancel, it is already too late because yeah, siku hizi kuna the power of social media.
Mm-hmm. Ishaenda. Mm-hmm.
Unaweza kuwa maybe umeblock one of the entity, but kuna millions already wameshafikiwa, na unakumbuka wakati sasa mna criticize, sasa ndio watu wanakuwa na ile haja ya kujua ni nini hii ambayo mnajaribu kufanya nini.
Mm-hmm. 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 Yeah, because they'll be like, ni nini mnaficha?
Then BBC si local, hii ni kitu ni international.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So you should maybe wanafaa wa come up na proper ways of now trying now to address this issue instead now of using the same same old ways ambazo maybe wamekuwa wakitumia, because already the report iko pale.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
It has always been there, in fact, in the internet, the images, the picture.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ile kitu hawa wamefanya, wamecompile hiyo story wakaigather pamoja, because all this footage and everything ambayo iko pale, ukienda kwa internet utaipata, sababu zilikuwa posted, zingine bado zilikuwa live, wengine walikuwa na simu zao, walikuwa wana record.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hata kuna zingine BBC haijaweza kuonesha.
Mm-hmm.
Yes, kuna zingine ambazo watu pia waliweza kuchukua na simu zao. So even if hata wakijaribu kufanya venye ambavyo wanataka kufanya, it is already in the public na pia the report, because sasa ukiangalia sasa kama hapa kunaona sasa kama ile hapa naona wameandika "Deadly aftermath, 39 Protestant killed, 32 Protestant abducted, that is a 361 Protestant injured."
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So unaona that is a 627 Protestant already arrested. So hawa watu wote nini ambao wako mention hapa pia nao wako na story yao ya kusema.
Mm-hmm.
So at the end of the day sasa ni that is wajue jinsi ya ku address this situation, because already imesha come out on the public.
But it is the reality of things.
It is.
Everything that imekuwa posted hapo, it is what happened.
It is because I don't know, hata sijui ni nini watajaribu kulie, because ilikuwa live, tuliona the shooting bado zinaonekana, polisi wanaonekana in uniform, inaonekana wakiaddress wale ambao walikuwa wengine hata plain clothes officers wakifanya shootout, wakijiset, wakifanya mambo yao.
Exactly what happened. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
The president pia anaonekana akiongea, wabunge pia wanaonekana wakiendelea na motion yao, so everything inaonekana pale, it is clear.
It's the reality. So why do they sound threatened?
Yes.
That is what we can say.
So and now unajua sasa now in this situation, unajua sasa ingekuwa ni kitu imetolewa local, mwenye amekuwa ametoa hii angekimbia kushikwa.
You know. Mm-hmm. Mm-hmm.
So sasa hii sasa ni international, so I don't know now ni nani hao wataenda kuarrest, but kuna kitu moja wanafaa wajue, that is now unajua kuna ile freedom now of expression.
Let's see. Mm-hmm. Yeah, especially on social media pia.
Exactly.
Mm-hmm.
Na pia sasa hii ni story ambayo imeletwa after certain events ambazo zimeweza kufanyika, and actually na ukiangalia tangu hiyo siku hadi now, the broad based government before now waende wakuwe pamoja, hiyo issue waliongelea wakarudi wakanyamazia.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So vile wameingia pale, tumeona kuna some of the leaders, especially sasa kama the Embakasi East MP amekuwa akionekana bado akiaddress those issues, wakiwa na pia that is a governor, that is a Orengo, wamekuwa wakiaddress hizo issues na wanaona bado hazijafanya nini.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
So kuna mambo sana sasa wanafaa wa come up now on any other ways now of addressing this issue, na pia that is kupeana solution na ajue vile watafanya.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
Unajua Mr. Kimotho, hii si echoes of war.
By the way, this one now it is beyond, and actually it is something that happened.
Yeah, hii si echoes of war yenye yeah. Mm-hmm. Yes.
Unajua ile echoes walijaribu kuiprevent from ikuwe played and so forth na mambo yale mengine.
Yeah.
Hii ni kitu ambayo ilifanyika in reality, ni kitu ambayo inaonekana, ni kitu watu wako na story ya kusema.
Mm-hmm.
In fact, unajua hata nimeona watu wengi hata wakisema, hata wakizuia pale sasa tutaanza come out on the public, kwa sababu hata by then niliona watu wakianza kutoa selfie zao zile ambazo walikuwa na video zenye walikuwa wanatoa wakati wakiwa demonstration.
And mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So inamaanisha watu bado pia wako na so much evidence ambao wanaweza portray.
So they're triggering people at the more they are doing this. You know.
So they need now to recognize there is also now another, tunaweza ita in political way, another constituency ambayo iko pale kwa mtandao.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
So wanafaa wajue jinsi ya kuiaddress, because sasa pale ndio iko na wale watu ambao ni wengi zaidi, na watu pia wako na other ways of communication kule.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Yes.
And